Yanga inamuhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo Yanga inamuhitaji Feisal. Yanga hii ambayo imecheza na Simba inamuhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo inamuhitaji Feisal Salum Feitoto.
Kwa nini?
Ubora aliokuwa nao Stephane Aziz Ki kwa kikosi hichi cha Yanga anakwenda kuikifanya hichi kikosi kiwe miongoni mwa vikosi bora ndani ya ligi yetu na nje katika mashindano ya kimataifa. Nitakwambia kwa nini.
Lakini Machange, kumbuka wakati
Wakimsajili Feisal,
Aziz Ki ipo na Feisal, Aziz Ki alikuwa hapati nafasi.
nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakimsajili Feisal kwa ajili ya biashara, Yanga watafanikiwa. Unajua kuna kipindi unamsajili mchezaji kwa ajili ya biashara. Alikuwa Pogba alitoka Juventus akaja Manchester United kwa gharama kubwa sana, lakini mauzo ya jezi yakafidia hilo deni na maisha yakaendelea, sio? Kama wanamsajili Feisal Yanga kwa ajili ya biashara, ni eko 10 over 10, thumbs up, vyovyote vile itakavyokuwa, kwa maana ya kukuza brand na vitu kama hivyo.
Biashara ya jezi kwa Tanzania.
Kwa wachezaji wazawa, Feisal ndo brand ya mpira, na sasa hivi amekuja kuinuka ndugu yangu kutoka kaskazini, Suleiman Mwalimu Suleiman Sele Sele mwenyewe, mwanaume pekee ambaye amekula nauli afu hajatokea. Umeelewa? Hao hii ndo wanasemwa sasa hivi kwa nguvu kubwa. Sasa kwa nini Yanga wanamhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo wanamhitaji Suleiman, kuliko ambavyo wanamhitaji Feisal Salum? Yanga wanamhitaji Stephane Aziz Ki kwa sababu Yanga wanataka namba 10 ambayo ni threat na ina uwezo wa kupiga zile kila pass, kitu ambacho wote tunakubaliana kwamba Feisal hana. Ana uwezo wa kupiga, yes, ana uwezo wa kupiga long range balls, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana kama kiungo namba 10, lakini Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kudrive akaingia kwenye boksi akatoa kila pass kwa Shashaman, alafu watu wakaenda kuruka kule pembeni. Ana uwezo wa kudrive, yani ile namba 10 ambayo ni namba 10 mnyumbuliko, yani inanyumbulika katika kila style unayotaka wewe. Stephane Aziz Ki nje ya box anapiga, Stephane Aziz Ki ndani ya box anaingia, ana dribble, ana uwezo wa kutoa kila pass. Feisal ubora wake uko top, lakini Stephane Aziz Ki beyond the limit, na ameprove. Kuna mtu atasema kipindi hicho wakati yupo alikuwa haanzi. Ni kweli, ni kweli kabisa, Stephane Aziz Ki alikuwa haanzi, lakini tuulizane mimi na wewe, Yanga ile ya kina Kisinda, Yanga ile ya kina nani Mukoko Tonombe, ya kina Lomalisa, Yanga muda wote ni kukimbizana kwenye flanks tu, heka heka nyingi. Yanga sasa hivi weka mali chini, tuondoke mdogo mdogo, mpira fulani hivi mna enjoy.
Lakini
Una Aziz Ki na Allan Okello, wewe ndio kocha, unaanza na nani kwenye mechi ya maamuzi?
Okay.
Ndio maana hujawa kocha. Ila kwangu mimi hawezi kuwa na sababu za kiufundi za kumweka Aziz Ki nje mbele ya Okello, utakuwa una shida.
Ulete sababu. Starboy.
Allan Okello mwamba kabisa, ana uwezo wa kuwasaidia Yanga.
kwa hiyo Yanga kulipa kiasi kikubwa cha fedha pale Libya kwa Aziz Ki ni sawa.
Eko kubwa mno. Yanga hawamhitaji Feisal kwamba wakimkosa eti wana Aziz Ki wamemkosa Feisal, useme Yanga wamepoteza. Yanga watakuwa wamefanikiwa, tena wamefanikiwa kikubwa mno. Inawezekana pia gharama za Feisal zikawa kubwa kuliko za Aziz Ki, kwa sababu kuna kukomoana humo ndani, kuna washindani. Yanga kuwa na Feisal ni kwa sababu za kibiashara, kumkomoa mtani na mambo mengine mbalimbali, lakini Aziz Ki kuwa na Yanga, kila kitu kiko humo ndani, yeye mwenyewe tu ni wanaojua mpira.
Mchambuzi.
Kwa hiyo kwamba Aziz Ki ni bora, lakini kumbuka ametoka kwenye majeraha nadhani.
Aziz Ki hakutoka kwenye majeraha.
Mchambuzi, mbona unatuacha hewani?
Salumia kule Zanzibar wakati anahudumu kwenye klabu yake ya Wydad.
Aziz Ki alitoka kwenye majeraha, akafanya, akarecover, akapona, akarudi, akaendelea na mechi kama kawaida mpaka aenda Libya, Aziz Ki anacheza.
Swala ni je, atarudi yule yule Aziz Ki yule sana?
Una wasiwasi na Aziz Ki? Basi kama ambavyo mnamvumilia Dumbia, wana Yanga watakuwa tayari kumvumilia Stephane Aziz Ki, na kuhakikishia.
Dumbia avumiliki. Kama Dube vile.
Kama ambavyo Dube hivi, yani nyinyi yani napata wasiwasi kumsikia mtu anasema ana
Hivi wanasema bado wanamvumilia Dumbia?
Dumbia, watamvumilia tu. Ahmed Ally amesema Jana tulikuwa naye amesema yeye kama yeye ata uzuri mmoja, pesa sio za kwao.
Hapana. Wanasimba wamechachuka huko mtandaoni.
Mwenye pesa ameamua kwamba tutaenda na huyu. Yaani Simba ni kama mtoto yatima ambaye haruhusiwi kudeka. Anachokikuta kimepikwa atakula hicho hicho,
Hata kama hataki.
hata kama hataki. Kama hutaki alale njaa.
Hana allergy.
Wewe hauoni kana kwamba Yanga wamesajili usajili wa fashion?
Kama nani?
Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni namba ngapi?
Yeye nafasi anacheza mwalimu, si anacheza na wachezaji wengi pale Yanga wapo.
Wachezaji wengi. Sasa nataka nikurudishe Simba. Simba wana mawinga zaidi ya wanne, wana namba 10 zaidi ya watatu mpaka wanne. Sio, unaelewa? Yaani kuna maeneo ambayo Simba kajaza wachezaji wa kigeni wanne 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 mpaka watatu. Kuna shida gani Yanga wakiwa na Selemani Mwalimu akiwa anatokea bench kama striker? Au ukaamua sasa hiyo mechi sasa unaamua kwamba hiyo mechi unaamua wewe kwamba mbele anakaa Selemani Mwalimu, mbavu Mzize, nyuma yake unamweka Allan Okello Starboy, mbavu nyingine kule unamweka Edmund John.
Si wanao pale?
Hapo wakati huo nje hapo akina Stefan Aziz Ki, akina Kangwa, akina Shalulile, akina nani wote wamepumzika. Ni vijana ndeni mkajilambe.
Unaiona nafasi mwalimu pale Yanga?
Ya nani? Kwa nini akose nafasi? Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Yanga ni kama Real Madrid ama Manchester City katika ubora wao. Kila kitu kizuri kinatakiwa kiwe kwetu hata kama hatukitumii. Na inawezekana kweli hawana hata haja ya kumtumia Selemani Mwalimu kama ambavyo waliwafanyia Simba kwa Clatous Chota Chama. Akiwa katika ubora wake walimchukua, alafu kuonyesha jeuri wakamweka kwenye mbao ndefu na wakachukua ubingwa, alafu wakamruhusu aondoke. Kila mtu yani wachezaji wengi wanatamani kucheza klabu ambayo imetulia, klabu ambayo ina bond. Unajua kuna maisha ambayo wachezaji wa Yanga wanaishi sasa hivi, hakuna mchezaji yoyote ambaye hatamani kuyaishi. Hakuna mchezaji yoyote ambaye hatamani kuyaishi hayo maisha. Kuna maisha ambayo wachezaji wa Yanga wanaishi, kila mchezaji, hata mchezaji ambaye yuko Simba anatamani kuyaishi yale maisha. Azam wana fedha nyingi sana, wanaishi maisha fulani hivi mazuri kabisa, lakini wao wenyewe wanatamani kuishi kama wanavyoishi wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo Azam anatamani kwenda Avic Town.
Hiyo ni wewe umesema. Hiyo ni wewe umesema. Yaani Azam ni timu kubwa, ina fedha, wachezaji wake wanalipwa vizuri, lakini maisha wanayoishi, unajua unaweza ukawa na fedha afu unaishi Mbagala, alafu kuna mwenzako ana fedha anaishi Oysterbay Masaki.
Kati ya Simba na Yanga timu gani inaipa nafasi ya kuwa mabingwa kwa mara nyingine msimu ujao?
Sasa nitakuwa mwenda wazimu nikimtoa Yanga sababu ndio bingwa mtetezi. Kwa technically bingwa mtetezi naweza nikampa Yanga, anaweza katetea tena ubingwa wake na kwa hichi anachokifanya. Nafasi ya pili niwe muwazi, nitamweka Azam kwa sababu natamani pia nimuone. Nafasi ya tatu nitamweka Simba.
Kwa nini mweke nafasi ya tatu Simba?
Wewe umeniuliza, nimekupa majibu.
Kwa vigezo gani?
Vigezo vyangu mimi naangalia consistency ya timu, lakini pia naangalia Azam. Msiwachukulie poa, hata Yanga mwenyewe akikutana na Azam ndio utapata ladha ya mpira. Usione kwamba eti Azam kosa wamesajili hawajaonekana sehemu yoyote. Azam wana timu ya mpira na msimu huu wamesajili kweli kweli.
Kwa hiyo Machanga unatuambia 2026, 2027 tupangie tatu zako bora.
Tayari nimeshazipanga.
Twende.
Wa kwanza nimekwambia nitampa Yanga heshima yake kwa sababu ni bingwa mtetezi, namba moja. Namba mbili nitamweka Azam kwa sababu ya utulivu na namna anavyoendesha mambo yake. Namba tatu nitamweka Simba.
Ni kwa nini ulisema hivyo?
Nilisema hivyo kwa sababu intensity ya mechi inahitaji watu ambao watatembea na ile rhythm ya mechi. Dumbia kwa muda aliocheza Simba walikuwa wanacheza pungufu. Yote haya niliyasema kwa sababu mimi nikimwangalia Dumbia sioni kama Dumbia anaweza akaipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kimataifa. Period.
Dumbia hamna kitu.
Dumbia hawezi kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Dumbia ataanza kuimbwa kwenye hizi mechi za Kagera huko, ataenda kucheza cheza wapi, watakutana na watu huko, kwa sababu watakuwa wanampa zile space. Lakini nikuhakikishie, Dumbia hawezi kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kimataifa wala ndani ya ligi yetu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.